Majina ya Allah ni wajibu kuyaheshimu na ni makosa kuyadharau. Na ndio maana mara nyingi tukumbushana, ukiona kwa mfano karatasi ina majina ya Allah imetupika mahali, okoto usiiwache. Ima uchukue ukate lile jina la Allah سبحانه وتعالى kisha utupe ile karatasi, ama ichukue ichome, isibakie jina la Allah سبحانه وتعالى la dharaulika. Na hapa ndio utaona pia makosa watu kuandika aya au majina ya Allah kisha ikabandikwa kama picha, yapigwa na vumbi, yafanyika nini mpaka kutwe vumbi, majina ya Allah yadharauliwa. Ye aona amefanya kitu kizuri. Na kibaya zaidi, waweza kuona imeandikwa upande mmoja Allah na upande wa pili Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu moja hivi. Na hii wanawavyuoni wa tauhid wazungumza kuwa ni makosa. Kwa nini umeweka katika sehemu moja Allah سبحانه وتعالى na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Allah سبحانه وتعالى hayuko sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na wengine huandika ya Allah ya Muhammad. Tayib, ايش الفرق? Ya Allah ya Muhammad. Na la ajabu waweza kuona msikitini ubavu mmoja kumeandikwa ya Allah, ubavu wa pili umeandikwa ya Muhammad. Baadhi ya misikiti ya makhurafi huwa waandika hivi, ya welak, huambia hii makosa. Tayib, mtu akiangalia ya Allah na ya Muhammad, ايش الفرق? Tofauti iko wapi katika vitu hivi? Lakini ole wako wewe uje uambie watu kuwa yeye fai. Wewe wamfanya Mtume sallam sawa sawa na wewe. Tusema hivyo, waweza kuwa sawa na Mtume sallam vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake iko juu sana, nani anayeweza kuwa kama yeye? Lakini asli ya ubinadamu, Mtume sallam binadamu, hili huwezi kulikataa. Nani usipomcategorize kuwa ni binadamu, wewe atakumpa nani? Ni kiumbe yupi kama si binadamu alayhi salatu wassalam? Lakini katika daraja huwezi kumfikia, hilo jambo mafrughun anhu, hata usifikirie. Huwezi kumfikia sahaba mdogo kabisa, wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba huwezi kumfikia. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa na nani? Na Allah سبحانه وتعالى. Ukifanya hivyo utakuwa kuna tofauti gani na manasara waliofikia mpaka kusema Isa ndiye nani? Ndiye Allah. Allah akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Kwa hili ni kosa, bali ni shirki, kule kumuita Allah سبحانه وتعالى umuomba na nidaa na kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sawa, makosa makubwa sana. Na yasikitisha ndani ya msikiti ambao misikiti wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ahada ni nakira, yaingia yoyote, awe ni malaika awe ni mtume, fi siyaqi nahi. Kwa hivyo hii ni am, haifai kumuomba yoyote. Na yani harfu nida, wamuomba wamuita yule unayemtaja katika hali kama hii, kwa kusema ya Allah. Najua mimi kuna watu wallahi, subhanallah subhanallah, lakini kila nikikumbuka yale maneno kuwa ukikhalifu sunna katika swala ya kumtangulia imamu kichwa chako chawa kama punda, basi wako wengi sana. Wajua punda pia haelewi, wewe kama punda huelewi. Yani ukisema haya maneno utasikia ah, bwana tushaambiwa bwana, ukimwita mwenzako ya Ali shirki bwana, wewe utakuwa sijui nikwambie wewe ni jambazi wewe sasa. Yani hapa tukusudia hilo. Kama mfano wa yule mwingine alisema kuwa hawa wasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Si sisi tulosema, ni Allah ndiye alisema maneno. Allah سبحانه وتعالى ndiye alisema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah سبحانه وتعالى. Allah سبحانه وتعالى katika sifa zake alimul ghaibi wash-shahada wa anna Allah allamul ghuyub. Hii ni sifa ya Allah سبحانه وتعالى peke yake, yeye ndiye anayejua ghaib. Sasa aja mtu amfanyia shubha mwenzake maskini asioelewa, Amwambia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, mbona antueleza kuhusu ashratu saa, dalili za kiyama? Si hiyo tu, hii Qur'ani yenyewe inaitwa wapi? Si ni ghaibi? Mambo mangapi yalielezwa ndani ya Qur'an katika qasasul anbiya, visa vya mitume waliopita, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa hii Qur'an akaisoma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa mkumbusha, dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, hizo ni katika habari za ghaib, sisi tukuletea wewe wahi, si kuwa yeye wajua. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, ulikuwa wewe hujui wala watu wako kabla ya sisi kukuteremshia haya. Kwa ile ghaib aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile aliyofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, allamul ghuyub. Na ushahidi wa hili jambo uko mwingi katika Qur'an, hata ukataje aya ngapi, lakini jamaa ndio hivyo hivyo. Subhanallah, subhanallah. Saa nyingine unaweza kumwangalia mtu, famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, yani washindwa hawaelewi hawa watu, ama wafanya kusudi. Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wapo katika watu wa Madina hapo kuna wanafiki ambao wewe mwenyewe huwajui, sisi twawajua. Na hapa pia kuna wengine sasa, kuna wengine wakaitumia hii aya wakasema wale ambao hawakutajwa pale ndio kina Abubakar na Umar, sio umeelewa? Mashia sasa hao. Sasa sisi tuwauliza pia hawa mwehu wengine. Allah amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, utajua wewe. Mfano wewe ulijuaje ni hao, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajua ni nani kabisa. Sasa wewe wakusema kuwa huyu alikuwa anayekusudiwa ni fulani na fulani, wewe unjuaje? Hii aya moja tu ya kuonyesha kuwa kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam yamzunguka na hayajui mpaka atakapoambiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sababu ya kushuka hii aya nini? Ni yule mwanamke aliyekuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mume wangu ameniambia mimi kuwa maungo yako ni kama ya mamangu tu, anti alayya ka dhahri ummi, la yeye anipa talaka, la mimi si mke wake, nimeangikwa hivi na mimi tayari nina watoto na nini, sasa naishi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaambiwa hukumu yake, hakumjibu yule mwanamke, hajui hukumu yake nini. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, mpaka akaeleza zile hukumu zake, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, akashukisha hukumu ya dhihar. Sasa lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa yajua ghaib, singemwambia tu pale pale hii hukumu yake ni kadha wa kadha. Na mambo mangapi wasoma katika Qur'an, yasalunaka an kadha qul wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, na nyinginezo katika maswali mengi yameulizwa. Suratul Kahf, sababu ya kushukishwa nini? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu vile visa vilivyoko ndani ya Suratul Kahf, aliulizwa kuhusu Ashabul Kahf, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Dhul Qarnain, na akaulizwa kuhusu roho, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Ama labda hawa wasoma Qur'an nyingine sio kwa hii tunaoijua sisi. Kama ni hii Qur'an yetu hii, basi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala asema tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, amemwita ni mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali na akazungumza ndani ya Qur'an kuwa anayejua ghaib ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Hayo ukiyazungumza hayatoisha. Kwa mtu anayetaka haki dalili moja mtosheleza, lakini kama wewe ni mtu wa batil, subhanallah, utabakia vile vile. Kuna mmoja katika kikao kimoja ajigonga mara 10 hapo hapo kwenye kikao kimoja katika wakhurafiyun, hapo hapo awashambulia wale anaowaita mawahabi. Yeye asema hawa wathibitisha sifa ya kuwa Allah yuko juu ya arshi. Si sawa. Hata ukiwauliza sema Ar-Rahman arshi stawa, si alisema hivyo ni Allah ya ghabi. Aliyesema Ar-Rahman ala al-arshi istawa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sema utawasikia wasema Ar-Rahman al-arshi, sawa. Kwa hiyo kuthibitisha al-istiwa na kuthibitisha kuwa Allah yuko juu, akwambia hawa ni mujassima hawa, na wamfananisha Allah na viumbe. Huku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema ni allamul ghuyub. Angalia hapo hapo ajigongesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yajua ghaibu, hayo mfanya nini? Wewe ndio umfananisha kweli? Waangukia katika lile jambo ambalo wadai wenzako kuwa wanalo na hawanalo. Wallahu almusta'an.